E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, katika pitapita zangu nikakuona nisikuache mnyonge sana. Basi kama tujaendelea, kama ni mara yako ya kwanza, usisite kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili kusudi na wengine waweze kupata elimu hii. Basi kama ilivyo ada, leo nimekuletea bonge la elimu ambalo litakuweka kuwa mjanja ndani ya 2025. Je, unazijua tabiri ambazo zimetabiriwa mwaka 1995 na Tomorrow Worlds, lakini kufika 2025 tabiri hizo zimetimia. Je, unajua ni tabiri zipi? Basi kaa na mimi nizidi kukujuza. La kwanza kabisa ambalo walitabiri Time World, wanasema kwamba ilikuwa ni mwaka 1995. Wanasema kwamba ifikapo mwaka 2025 kutakuwa na machafuko makubwa sana ya mitandao. Kumbuka katika mwaka 1995 matumizi ya intaneti yalikuwa yapo katika kiwango kidogo sana. Basi hao wa Tomorrow Worlds waliona hili swala kwamba kufika mwaka 2025 basi kutakuwa na machafuko makubwa ya mitandao. Hili jambo limeshatimia. Ukiangalia sasa hivi watu wanaibiana kupitia mitandao. Ukiangalia sasa hivi watu wanauana, wanafanyiana hali. Hapa ninazungumzia inaitwa ni dark web. Unapoingia kwenye dark web basi utakuta mambo machafu zaidi. Kwa hiyo ni moja ambalo tukio limetukia, na ni moja ni jambo ambalo lilitabiriwa mwaka 1995 na sasa limetimia. Jambo jingine ni upasuaji kwa njia ya maroboti. Hapa walizungumzia katika sekta ya afya. Katika sekta ya afya kipindi hicho ilikuwa ni bado ipo chini sana, ingawa teknolojia mwaka 1995 ilikuwa imepamba moto, lakini hawa wataalamu walitabiri kufika mwaka 2025 basi tutakuwa na teknolojia ambayo itaruhusu binadamu kufanyiwa upasuaji kutumia maroboti. Ukiangalia sasa hivi kweli maroboti wanafanya shughuli hiyo, hivyo huyo ni moja tabiri ambayo imetimia. Tabiri nyingine walitabiri binadamu wanaweza kutoa pesa benki kwa kutumia mwili wake. Hapa ninamaanisha biometric. Ahaha, ndiyo biometric sasa hivi zinatumika. Mtu anaweza akatumia mkono au anaweza akatumia macho ili ku withdraw pesa zake kutoka kwenye mabenki mbalimbali. Basi hayo ni mambo matatu ambayo yalitabiriwa mwaka 1995 na kufikia sasa hivi 2025, basi mambo hayo yameshatimia. Sina jingine la ziada. Mimi ni yule mpashaji wako habari Mr. Africa, kama ilivyokaa, kama ilivyo ada. Kama utakuwa una jambo jingine ambalo unahisi lilitabiriwa mwaka 1995 au nyuma zaidi hapo na sasa limetimia, basi usisite kukomenti hapo chini ili kusudi na mwingine aweze kusanuka. Mpaka wakati mwingine tena, yeah, ni mimi nasema adios.